Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Lipo jambo muhimu sana ambalo ningependa sisi waja wa Allah tuweze kukumbushana juu ya kauli hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pindi mimi na wewe tunapofanya dhambi, hichi ndicho hutokea katika nyoyo zetu. Katika mapokezi ya hadithi inayopatikana katika vitabu mbalimbali vya maimamu wetu, hapa namzungumzia Imamu Tirmidhi, Allah mrahamu, katika hadithi ambayo ameipokea kwa nambari 3334, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, pindi mmoja wenu anapofanya dhambi huwekwa nukta, huwekwa tone jeusi katika moyo wake au roho yake. Hapa ni mambo ya kiroho tunazungumza. Huwekwa tone jeusi katika roho yake ambalo kadri anavyozidi kufanya kazi ya dhambi yule mja, lile tone huendelea kufunika roho, yani linaendelea kuziba kuziba kuziba. Mwisho wa siku yule mja anafunikwa na kile kitone kutokana na kuendelea kufanya madhambi. Akifunikwa manake ni giza, ule moyo huwa na giza, huwa na umefunikwa. Mtume anasema mja huyu endapo atataka kile kitone kiondoke, lazima afanye istighfar, afanye tauba kwa Allah. Hichi kitone ndugu zangu ni kibaya sana. Allah amekizungumza katika Suratul Mutaffifin nafikiri aya nambari 14. Allah anasema kalla, anasema kalla bal ran, ama kalla bal ran. Hii ran ndio ambayo inaendana na hadithi hii. Allah anasema bali si kwa sababu ya lolote, bali ni kwa yale ambayo walikuwa wakiyachuma. Yaani hichi kitone kikiwekwa kinafunika roho yako, unakuwa ukiwa unaendelea kufanya maasi na hufanyi tauba, basi kinafunika kabisa, giza linatanda katika roho yako. Madhara makubwa yanakuwa nini kwenye, au madhara hichi kitone ni yapi? Ndugu zangu, kinapotanda hichi kitone kikafunika, mtu huwa katika giza. Huyu mtu swala kwake itakuwa sio kitu, swala la kufanya dhambi kwake litakuwa sio kitu tena. Ana uwezo wa kufanya dhambi ya aina yoyote, zinaa atazini, kuua ataua, kufanya kila aina ya dhulma atafanya, kwa sababu tayari kile kitone kimefunika moyo wake. Na akumbusha ndugu zangu, tujue kwamba dhambi ni nini. Dhambi ni kufanya chochote kile ambacho Allah amekikataza, hiyo ni dhambi. Chochote kile ambacho Allah amekikataza wewe ukakifanya, basi ni dhambi. Allah amekataza usiangalie mizigo. Allah amekataza usizini. Kufanya hivyo ndugu zangu, unafanya dhambi. Allah ameamrisha tuswali, kutokuswali unafanya dhambi. Allah ameamrisha, ametilia mkazo, kazungumza. Kauli ya Allah ndugu zangu ni sheria, ni zaidi ya rais. Rais anaposimama sehemu akazungumza, kauli yake huwa inakuwa ni sheria, lakini Allah ni zaidi yake, zaidi ya chochote kile. Kauli ya Allah ni sheria. Umemaliza kuswali, kinachofuata ni nini? Allah amezungumza katika Qur'an kwamba kumdhukuru yeye ni jambo kubwa kuliko, jambo kubwa sana. Umemaliza ibada yako, kaa chini, mdhukuru Allah, ijapokuwa kwa uchache, lakini sio unaondoka. Fanya hivyo pia ni makosa, kudharau kauli ya Allah tabaraka wa taala. Kwa ndugu zangu, tujitahidini kuyaacha maasi, na sisi hapa hatuwezi kuyaacha yote. Mbora katika sisi yule ambaye anakosea anakwenda kufanya istighfari kwa Allah, anakwenda kutubia. Kwa hivyo unafanya makosa ndiyo sawa, lakini tufanye istighfar, tutubie kwa Allah. Tukitubia, Mtume anasema nini? Mja anapotubia kile kitone nacho hupungua, kikitapungua mpaka itafika hatua kitaondoka kabisa. Haya ndio maneno ya Mtume ndugu zangu, nilipenda leo tuweze kukumbushana. Allah amsimamie kila mmoja wetu. Allah atukubalie tauba zetu pia.
Wale ambao tulighafilika, tukasahau, basi turejee ndugu zangu, turejee kwa Allah, muda bado tunao. Maadamu tuko hai, basi muda bado tunao. Usijione wewe ni muasi sana, umeasi sana, umemuasi Allah kwa kina, kwa makubwa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja wenu nyinyi atatenda matendo mabaya mpaka itabakia baina yake na Jahannam ni hatua moja tu aingie Jahannam, lakini mwisho wake Allah akamkadiria, huenda Allah akamjalia akabadilika na akatenda vitendo vya watu wa peponi na ikambainikia yeye ni mtu wa peponi. Lakini mmoja wenu atatenda vitendo vya watu wa janna mpaka ikabakia baina yake na janna ni hatua moja, lakini Allah akatia mtihanini huyu, akatenda vitendo, akabadilika, akawa mtendaji wa vitendo vya watu wa motoni na akaja kubainikiwa ni mtu wa motoni. Subhanallah, baya sana ndugu zangu. Tumche Allah tabaraka wa taala, na naomba Allah amsimamie kila mmoja wetu. Leo ndugu zangu ni siku ya sikukuu ya kwetu ya Kiislamu, siku kuu ya Eidul Adha, siku kuu ya kuchinja hii. Allah Bwana amjalie kila mmoja iwe ya kufaana kabisa. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.